Bwana, nahitaji umfahamu Steve Mweusi. Steve Mweusi sasa ni kwamba ni mchekeshaji ambaye amekuwa maarufu katika bara la Afrika, lakini pia ametokea katika nchi ya Tanzania. Si bara Afrika tu, bali naweza nikazungumzia kwamba ni katika bara zima la Ulaya, hata mabara mengine mengi, bara la Asia, Afrika Kusini, lakini pia na mabara mengine mengi. Sasa ni kwamba Steve Mweusi kwa majina yake kamili anafahamika kama Steve Moses Musa. Steve Moses Musa ambaye kwa jina lake maarufu la kisanii ni kama Steve Mweusi. Sasa ni kwamba amezaliwa kule Majengo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi mnamo tarehe 16 Septemba mwaka 1990. Ni mwigizaji wa vichekesho vifupi ambavyo hutazamwa zaidi katika mtandao wa kijamii ya sanaa yake ambayo alikuja kuianza rasmi jijini Dar es Salaam mnamo mwaka 2018 iliweza kufungua ndoto zake za kuwa mmoja ya wasanii maarufu wa uigizaji wa vichekesho nchini humu Tanzania. Sasa ni kwamba Steve Mweusi au Steve Moses ni kwamba ameweza kuhitimu masomo yake ya msingi katika shule ya msingi Ndui iliyopo katika wilaya ya Mpanda. Amekuwa rasmi kwenye sanaa hiyo uchekeshaji kwa miaka zaidi ya 4, na wakati hapo awali alikuwa amejiajiri kwenye shughuli ya kusafisha mazingira maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam kabla ya hata ya nyota yake kuweza kujulikana na Watanzania wengi zaidi. Hasa maisha yake ndani ya sanaa yako vipi bwana Steve Mweusi au Steve Moses? Ni kwamba kutokana na yeye kupenda sanaa kipindi wakati akiwa mdogo na wakati upo masomoni, Steve Moses Musa aliweza kuendeleza sanaa hiyo zaidi kwa upande wa wachekeshaji mpaka pale uwezo wake ulipoweza kufikia hatua kujulikana na Watanzania wengi zaidi hadi kufanya video yake ambayo aliifanya Novemba 14 mwaka 2018 kuweza kupata watazamaji waliofika takriban milioni 16 katika mtandao wa YouTube. Na kwa hatua hii mchekeshaji Steve Moses Musa au Steve Mweusi na hatua hiyo ilimfanya kupata nguvu zaidi na hamasa ya kuweza kuendeleza kipaji chake cha uchekeshaji nchini Tanzania na kuendelea kutoa video zake mbalimbali za uchekeshaji ambazo ziliwafikia watu wengi zaidi na kuzidi kujulikana katika mataifa mengi na katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Sasa pia Steve Mweusi alikuja kuungana na kijana mdogo aitwaye Selemani Omari Majaka au kwa jina la kisanii Dogo Seli, ambaye mpaka sasa anafanya naye kazi ya sanaa ya uigizaji. Kwa juhudi hizo ziliweza kufikia hatua ya kumfanya kijana huyu mwenye umri mdogo ambaye kipaji chake kilikuja kuonekana na Steve Mweusi na kuweza kukipeleka kipaji chake cha sanaa ya uchekeshaji hadi kuweza kupata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa la kufanya stand up comedy liitwalo Cheka Tu, ambayo inamilikiwa na Wasafi. Na kuhusiana na hayo ndivyo ambavyo Steve Mweusi au Steve Moses ameweza kufanya katika maisha yake ya usanii mpaka hapo ameweza kufikia. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Aza Media Channel. Na nimeweza kukufahamisha huyo ndiye Steve Mweusi. Hiyo ndiyo profile ya Steve Mweusi, kijana mdogo kutoka katika mkoa wa Katavi nchini Tanzania, mkoa katika wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda, eneo moja panapoitwa Majengo. Mnamo mwaka 1990 kipaji hiki kutoka katika nchi ya Tanzania kiliweza kuchomoza na kuanza kuangaza katika maisha yake mnamo mwaka 2018 baada ya kuwa kutoa kichekesho kikubwa na baadaye kuonekana kupendwa na takribani watu milioni 16. Hapo ndipo ndoto yake ya kwanza ilipoanza kung'ara. Nasema ndoto iling'ara, ikawa ni asubuhi yake. Mpaka sasa Steve Mweusi anazidi kushika hatamu kwa vichekesho mbalimbali na wimbo wake ambao umezidi kumpa trend kubwa zaidi. Si wimbo wa kwanza, ametoa nyimbo nyingi nyingi sana, ikiwemo ule ambao umeimbwa na Mama Jusi, Yesu Yesu, Roho karibu kwangu, na tumeona ameimba nyimbo nyingi sana, nyingi nyingi, lakini wimbo ambao umezidi kushika kasi kutoka kwa Steve Moses Musa ni ule ni wimbo ambao pia Steve Mweusi unazidi kufanya vizuri zaidi katika platform zote. Nazungumzia social platform kuanzia YouTube, na YouTube ulikuwa umeshika First one, number one on trending in YouTube, yani ulishika nafasi ya kwanza katika zile ambazo ni trend za moto kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia TikTok, ukiangalia TikTok unaweza ukakuta una scroll video ya kwanza mpaka video ya 12 unakuta ni nyimbo za Steve Mweusi. La sivyo ni mambo ambayo Steve Mweusi ameyafanya kupitia wimbo huu, na tunaona Steve Mweusi anasema iko chupa nyingine kali sana inakuja. Ni wimbo gani mwingine Steve Mweusi anakuja kuachia? Tafadhali sana usisahau kusubscribe ili uweze kujua ni wimbo gani ambao Steve Mweusi anakuja nao kupitia social network zake au social platform zake, kupitia YouTube account zake, lakini pia na kupitia social platform kama vile TikTok, lakini pia Facebook na maeneo mengine mengi sana. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia usisahau kushare video hii ili kuhakikisha kwamba wengine wanafahamu kile kipi ambacho Steve Mweusi anakuja nacho. Tafadhali sana, hii ni Azam Media Channel, hii ni media yako. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ciao.